Hujambo na karibu. Hii ni Watamu Super Online TV. Tukiwa leo basi tuko Dabaso ambapo watu hapa wamejazana na wako hali ya sitofahamu kwa sababu kuna jamaa ambaye ameokota hii usiku wa leo kwamba ameuawa. Huyu jamaa hatujajua kama alikuwa ameiba, hujajua kama alikuwa amefanya nini, lakini kusema kweli basi kwamba kuna jamaa hapa ambaye ameokotwa amekufa. Na kusema kweli saa hii taarifa ambazo tuko nazo ni kwamba watu hawajajitokeza ambao wamemtambua, bado tuko hapa kuzunguka mwili na kuangalia, askari pia bado hawajawahi fika hapa. Kwa hivyo karibu, endelea kufuatilia Watamu Super Online TV tukujuza mengi zaidi. Mtazamaji, basi tunaendelea kufanya uchunguzi zaidi, ni kwamba hapa tuko na baadhi ya familia yao ambao ni familia ya huyu jamaa ambaye saa hii ameuawa hii eneo ya Dabaso. Kwa hivyo karibu tujaribu kusikia mawili matatu ambayo yanaendelea hapa, na hawa watu wao watakuelezea kama huyu jamaa ni wa wapi, huyu jamaa ameoa, huyu jamaa huwa anajihusisha na kazi gani. Karibu sana. Ndugu yangu anakuita nani?
Naitwa Michael Kadenge Dadu, nikiwa nakaa Gede Mkenge Sublocation. Ya
Na kulingana na hii hali ambayo ni ya sitofahamu ambayo imetupata hapa, labda pengine huyu jamaa ushamjua?
huyu nimemjua, ni cousin brother, ni mtoto ambaye tumekuwa naye muda mwingi na tunajua kazi zake vile anazofanya. Ya, na kusema kweli hatuwezi tukalaumu sana kwa sababu tumejaribu kumketisha mara nyingi, na sisi si peke yetu, pia hata katika serikali kama prison police, mtu ambaye alikuwa kama prisoner. Kwa hivyo kazi zake ni zile za rahisi, kupenda kuchukua vitu ama wizi kwa ujumla. Tunajua, tunafahamu kwamba alikuwa hivyo na hiyo tabia ya kuibaiba.
Oh, ni kama tulivyosikia basi huyu jamaa ni kwamba mambo yake kidogo, familia wanasema ni mtu ambaye ni mfungwa ambaye ashawahi fungwa mara kadhaa, lakini kesi zake ni kwamba ni yeye anajihusisha na wizi mahali pamoja ama kwingine. Kwa hivyo karibu tuendelee kusikia zaidi. Na huyu jamaa ashaoa,
Alioa, yuko na mke na yuko na watoto 6.
yuko na mke na watoto 6.
Yeah.
Tumesema kwa jina anaitwa nani?
David, David Sam.
Anaitwa David. Na kusema ukweli huu kwao kabisa nyumbani ni wapi?
Ni area Kajajini Malindi.
Kajajini Malindi. Okay, ni sawa. Asante sana. Karibu basi, tukiwa bado tunaendelea kusubiri polisi wafike mahali hapa kwa sababu hawajafika kufikia saa hii, na watu bado wanaendelea kuangalia huu mwili kama unavyoona hapo hiyo side hapo nyuma watu wanaendelea kuangalia huu mwili, na kusema ukweli basi kuwa usiwe mbali, fuatilia Watamu Super Online TV tukujuza zaidi. Karibu. Habari ambazo kwa saa hizi zimetufikia ni kwamba askari tayari washafika hapo, wanaendelea kuandikisha statement.
Faha.
Watamu Super Online TV ni kwamba tuko na baadhi ya wazee wa vijiji ambao ni wa huu mtaa. Kwa hivyo karibu fuatilie story venye ilikuwa imeanza mpaka imefikia hapa mpaka ikafikia hawa wazee venye ilienda. Karibu sana. Baba wanakuita nani?
Mimi naitwa Johnson Kalume Marangi, ni mzee wa kijiji wa eneo hili. Kulingana na hii history, mimi nilikuwa niko kwangu nyumbani, lakini kufikia kama saa 11 nikaja mahali mwili umekuja kuondolewa sasa hivi. Nilipouliza nikaambiwa ameenda, amepatikana, ameingia kwa nyumba ya kijana mmoja Kalume Kalenda. Akaiba simu mbili na pesa taslimu 300 na nguo. Alipokuwa akibeba nguo ambazo amebakisha pale ndani, mwenyewe akaamka, wakafukuzana mbio. Yule mwenye ile nyumba akaangushwa, lakini akapiga nduru. Alipopiga nduru, Wasamaria wema wakatoka wakamsaidia, ndio wakashikana na huyu jamaa wakang'ang'ana naye mpaka nilipofika hapa alikuwa bado yazungumza, lakini baada ya kama nusu saa akaaga dunia.
Ni sawa sawa. Na kusema kweli hawa jamaa walikuwa wangapi? Hawa jamaa ambao hawako
Nilimpata yeye peke yake hapo.
sasa. Salama. Wanakuita nani baba?
Mimi naitwa Thomas Safari Yongo, village elder Timboni Center. Nimepata hizi habari kitu kama saa 2:30 ya kuwa kuna mtu ameuawa, na tukaja hapa tukaona ni kweli watu walikuwa wamejazana hapa, na Bahati nzuri yule marehemu ni mtu namjua, na hata familia yake alikuwa hapa, ni familia ya pakina mama, na yeye ni kazi yake. Hata sisi tunajua hivyo, na tumemwonya mara nyingi, lakini kazi yake ni hiyo hiyo. Sasa yeye ni mtu ambaye kwamba ameoa, ana watoto 6 ambao kwamba wamewachwa sasa.
Okay, sawa. Tuko na mwingine pia hapa, usiache kufuatilia.
Mimi kwa majina naitwa Yamang Chezera, ni mzee wa nyumba kumi wa Tivon Center. Huyu kijana alikuwa ni mkora kweli kweli, kuibia watu na watu walimfumania usiku wakamkatakata mpaka wakamuua. Kwa hivyo walimjeruhi vibaya sana. Hata polisi wenyewe wamesema kwa hiyo taarifa huyu kijana si mzuri. Kwa hivyo kwa wakati huu yani tunapeana shukrani ya yule mwizi ametuondokea, amebaki mmoja.
Na kulingana na habari zenye wazipata hapa, hao wezi walikuwa wangapi?
Yasemekana walikuwa ni wawili. Sasa baada ya kushika mwenza kuuawa, huyu mwingine akimbia. Lakini watu wanamjua maana ni kijana wa mtaani.
Na kulingana na ile nyumba ambayo amepatikana hiyo aiba, alikuwa ameingia vipi? Alivunja mlango ama alitumia?
Kusema kweli huyu marehemu kabisa, ili ilikuwa ni jambazi sugu kabisa. Maana alikuwa na mastaki. Mwenyewe alikuwa amefungua, amelala, yeye akafungwa na mastaki, akamwibia.
Oh, asante sana. Watamu Super Online TV, ni Samson Mzungu. Karibu.
Tatu, kore tatu. Kore tatu, kore.